Hello guys, welcome back to my YouTube channel. This is Man Collo. It's all about Talk with Man Collo Show, the biggest show, one of the biggest talk shows in Nakamna. I hope hii itakuwa ita turn up to be the biggest talk shows in Kenya and around Kenya and in Africa and iende until the world now. Mazee nikakuwa na hiyo dream jo. So, mi nimefurahia sana kwa wale wasee tumesubscribe pale tukafika 5K. Mimi nafurahia tu sana by that. And tuzidi tu kuwa na hiyo moyo huo huo na tufanye hiyo maneno, tufinye hiyo kitu. Na mi na bado nasema kwa wale wa mademu, kwa wale machali, maybe you feel as if you are a single mother, una feel ni kama huwezi pata mke mwanaume, ni kama ume give up na bado una feel ni kama unataka kuwa na partner. Na nasema hivi, so many people have been calling me out there wakitaka wataka kuingia kwa relationship but hawajui vile wataanza, wajui vile ni wapi watapata partners. So wanalink up na mimi ndio ni wa connect na wazee. Na mimi nikasema juu story, nikakuja up na hii program moja, program ya kuwasikiza nyinyi, na cause nyinyi ndio nyinyi mnafanya nikuwe hapa. So nilikame up na project moja fulani of which tuna come up na WhatsApp group, na hiyo WhatsApp group iko under strict rules, tunaimonitor, na hapo ndani ndo tutakuwa tuna link up people, ni kama patanisho. So ukidaisha wewe ni chali unadaisha dem, wewe ni single mother, maybe you want a man, maybe a serious one, tunakutana pale na mna discuss hiyo story na unatoa, kila msanii anatoa nini yake, na pale na hope utakuwa unapata ule your rib. It's all about getting your rib. It's all about finding your man, dream man, maybe ule msee mwenye umekuwa ukidream kukuwa nayo. So if interested, namba yangu inakwanga pale pinde hapo mbele, unaweza chukua namba yangu hapo na ni inbox, ni kuhad kwa hiyo group wasee, hey, manze watu wana participate, wana nini, already nishapata wenye wameshani left na ma partners wao na wanasema wanaendelea vizuri, na je wewe, so you can just be one of them. So mi nasema big up. Na leo mazee, leo yani imenibidi, yani nimekuwa nikijaribu kutafuta huyu msee na imenibidi nimtafute. Na leo we are in the house, in our studios. Leo we have this great man. Wasee mmekuwa mkimfollow pale YouTube, mmemfollow pale True K. Mi pia nimesema nimefanya, nimejaribu juu chini, juu chini sana nipate vile namtafuta. Na leo in the house I have a gospel minister, a gospel minister, gospel minister, Golden Dave in the house. Na leo yani, yo, we want to do some great things today.
Yeah.
Yani nimetafuta huyu msee for a very long period of time.
Brrr.
Ehe, unamjua. Labda maybe sasa labda ajisemee na mdomo, ajisemee kidogo. Naje Golden Dave?
Poa sana bro.
Ehe.
Yeah, niko fine kabisa.
Waambie one two.
Hi guys. Yeah, yenyewe nimetafuta nao mzito. Anaitwa Man Collo. Kumbe amekuwa akifuata stori zangu. Hata mimi nilikuwa nikimuona ona chini ya maji lakini sikuwa serious, lakini namuona tena imekuwa serious bro, tumekuta.
By the way, Golden Dave, naona at least sahi kidogo una feel aje kichwa?
Ah, sasa hii siko mbaya sana, naweza smile bro. So unaona sasa nimeanza kunona uso. Yeah, sasa hii naweza smile.
Mazee, mimi kitu ilinibambia nao msee ni ile azi. Msee hiyo mafrezi zake ati kunona uso, kukonda magoti, sijui nini. Yaani mazee, nilikuwa nakaa tu chini naanza kucheka aje wewe.
Mm.
But leo tumemtafuta na leo tuko naye. Ataka tueleze, amesema yeye ni gospel minister, ni miziki gani anafanya. Tutaka kujua hiyo story. Nataka pia ape advice wale wase mafans, wale wase wanafanya kazi ya kuimba, maybe upcoming artist, waambie challenges ni gani pale hapa Kenya. Unajua in Kenya we have so many challenges na naonanga upcoming artist ni kama wana nini sana. Wana stray kuingia kwa industry. Utuambie siri ni gani? Siri ni gani? Golden Dave. Kwa majina ni hii Golden Dave ndio jina yako ama jina yako kamili ni gani?
Okay.
Which tribe are you?
Okay, okay, my tribe. Okay, people want to know my tribe. People want to know who is Golden Dave. Anyway, let me tell you today who is Golden Dave. My real name naitwa David Ouma.
David Ouma. That's where Golden Dave ilitoka.
So, hii Golden Dave ilitoka wakati nilikuwa shule, nimejoin form 1. Unaelewa? Mimi naweza kuimba kama niko primary school. Nili discover talent kama niko primary school. So nikajua sasa vile kudiscover nikaanza, unajua kisha discover your talent lazima uiwakie. So mimi nilikuwa ni mtu anapenda kuimba, kupiga madrama nini, comedy, vitu kama hizo.
Because you're so funny.
Ah, si hivyo, unaona?
Very funny. Mazee mimi nakaa kwa nyumba, nacheki huyu mzee, nasema huyu mzee hata kuimba si yake.
Eh.
As in You are so funny. My friend, umeshajaribu comedy?
So hizo comedy nilikuwa napiga shule. Kama bado niko primo. High school pia tumepiga drama. So unaelewa? So hiyo ndio mimi nilikuwa nafanya mostly. Lakini sasa muziki ndio ilikuwa ni yangu kabisa. Unaelewa?
Yeah.
Na mimi sasa muziki yangu inaanza kushika kama niko form 1. Sasa hapo unajua usanii ilikuwa imeniingia, bro. Nilikuwa na nikitembea tu navaa unaona vile zinana gold, vitu napenda kuvaa ni za goldish, eh?
Mhm.
Hata kama unaona hii, unaona hata vile nimevaa hii, unaona hii. Hii saa, hii pete, hii chain.
Unaona ina meta meta sana.
So unaona zote zina represent goldish. So nilikuwa napenda kuvaa vitu za goldish, unaelewa? So watu wakaanza kusema golden boy, golden boy, golden boy, unajua mtaa.
Golden boy. Ukasema uongeze Dave.
Mtaa walikuwa wananitambua sana. "Ah, golden boy ndo ule." Najua nilikuwa nikiamua leo nikipiga white. Nilikuwa tu ni white. So akanizoeanga hivyo. So mimi nikasema, ah, juu nataka golden boy, acha ikuwe golden, acha niweke jina yangu ikuwe Golden Dave. Sasa hiyo Golden Dave nikashika tu hivyo hadi sasa ukienda mtaa. Mtaa penye natoka ne. Mimi natoka Nyanza. Unaelewa? Toka Nyanza hapo game.
So you are a Wewe ni Mjaka.
Place inaitwa Yala. Mimi ni Mjaluo kamili kabisa, but mamangu
Na mbona unapenda hii story ya mwili, sijui kiuno ya kuku, nini nini?
Ah bro, niko tu kweli, unajua dunia kuna kitu inatoleanga mtu mwingine stress. Unajua saa hii ukiwa kwa stress, kuna mtu akiwa na stress, ataenda gym. Unaelewa? Kuna mtu akiwa na stress ataenda kunywa pombe. Kuna mtu akiwa na stress, mimi nikiwa na ka stress tu kadogo kanasumbua akili. Naingia kwa Chicken Inn, eh? Hapo kwa Chicken Inn hapo hivyo. Naita hapo kakiuno kakuku na kuku baridi.
Kakubwa,
Na maji ya Dasani. Alafu namaliza na toothpick, bro. So unajua nikikaa hapo nikiacha kama kuacha hata kama ni kaball, stress Ai, tena stress unatoa wapi?
Inaisha.
Na umeshiba. Unaelewa? Una digest, stress pia inaenda na chakula.
So Golden Dave, nimeona muziki pale yako pale YouTube na ziko sawa. Nimeona ukifanya shows pale YouTube, ukizipost unafanya very good. You're doing this great job pale, unaona? So I want you give me this need. Sasa you are a comedian ukiwa high school. Ulienda aje ndio ukashift kwa muziki kidogo ukasema now I want this is what I want to do in life?
Okay, no, there's something called something in you. There's something you cannot control. You know, as long God amekuanoint to work for him, there's something utakuwa na feel.
Amen.
There's something in you. Utakuwa unaona tu mambo zako tu na yafaa iende hivi. Unaelewa? There are things you also need to sacrifice to deal with it. So niliona muziki na inanifanya nini? Inani control. Because nilijua nilikuwa kitambo nilikuwa napenda kuona disco matanga kama bado niko primary hapo. Unaelewa?
Disco matanga.
Hizo disco matanga bwana. Unajua madance, madance, unajua ukirudi kwa nyumba, bro. Unasema beats zimeshika kwa ki. Sasa mimi nilikuwa nadhani beats hizo beats za ngoma zimeni affect. Sasa zile vile madance sasa ndio ma echo ziko kwa akili yangu ba. Kumbe sikuwa najua bwana kitu iko ndani yangu inanisumbua ni muziki tu. Because nilikuwa napenda muziki kabisa. Na hapo ndo nikaanza kuimba, mimi nilikuwa naimba kabla hata ukienda shule yetu, shule yangu yenye nilisoma. Kuna shule nilisoma inaitwa Ulumbi. Ulumbi High School hapo Yala. Sasa hapo ndo Golden Dave alijua, hakuna mtu amjui.
Okay, by then ulikuwa unafanya maybe music as fun. Sio?
Okay, music, I was just doing music because ni kitu iko ndani unaanza kuimba. Najua that time bado una pesa ya kurekodi, una pesa ya kwenda wapi studio, vitu kama hizo, unaelewa? So napata vitu kama hizo ilikuwa ni tough. So naimba kama ni Parents Day, na ilikuwa naimba. So najua mimi nilikuwa nimetambulika hata ilifika wakati ya Parents Day. Hata sasa naandika jina langu watu hawajaandikisha. Acha Golden Dave ako wapi? Because my parents walikuwa wamenipenda. Na watu walikuwa tu wananitambua na nikafurahia juu hiyo neema Mungu alipea na anointing. So that time nilikuwa naimba secular, sikuwa nimeingia kwa gospel. Yeah.
Wow. Unasema Golden Dave, unasema yani huyu msee yani nampendanga tu kitu moja. Consistency, huyu msee achoki, as in hard working. Mimi sisemi uongo. As in nimeona story zako pale. Hata nimeona song ya 2 years ago. Sijui kama mafans umeshaona hiyo nini. Ingia pale, waambie watakupata wapi.
Okay, ukitaka kupata Golden Dave, enda pale YouTube, search Golden Dave. Kuna ngoma inaitwa hapo Repent. Kuna ngoma inaitwa hapo pia Tunapendana. My first song inaitwa Tunapendana, ingine inaitwa Repent. So, ukienda Facebook, Golden Dave. Ukienda IG, Golden Dave Kenya. Yeah.
So ameshasema, mi sisemi kitu. So mi naweza kuambia tu kitu moja. Nitawakumbusha any partner mwenye anataka kuget, maybe wewe ni msee mwenye ulikuwanga umeshaoa mkachana na be wako, maybe wewe ni ule madhe mwenye ulipoteza bwana, wewe ni ule buda mwenye alipoteza mke wake, na you still want to get into relationship. My friends, Tuko na pale tumekuja kuwasaidia sahi. So I've been receiving calls from different parts of the world ni wakisema, "Oh, mimi iko low, sijui nini nini, nataka mni connect." Tumekuja na hiyo solution. Just inbox me ni add kwa group ya Search and Find. Search and Find ni hiyo group yenye kila watu wako na mashida ya maybe unataka ku relationship. Tulifungua group, just DM me, my namba yangu inakuanga hapo. Unaweza tu nitafuta inbox and then tuko add kwa group and then you find your rib, because that's what I told you, the theme ya hii nini yangu ni we want to make a better nini for everybody, a better place ya kila msee atafeel poa pita kuni. So that a platform inatengeneza ndio tupatane Search and Find, yeah. So turudi kwa Dave. Dave, sasa umetuambia kuhusu ulianza nini, so ever since vile ulifikaje ukapata ukawezesha kunini kufanya nini yako ya kwanza, video ya kwanza ukarecord, ulipata maybe ni kuna mtu alikusponsor ama ni nini?
Hey, bro, ni kusponsiwa. Hii life before make lazima ustruggle, lazima ujiamini wewe ni mwanaume. Me before ni make in life nimepita a lot of the challenges. Unaelewa? Hata sijaambia watu my story. Unaelewa? Na kuna siku nitawaambia my story. Ndio wajue Golden Dave. Mbona anakuanga hivi? Masa sometimes anakuanga tough kidogo. Najua kuna vitu napitia na kupanda na kufanya unakuwa na ile confidence. Then unakuwa mtu mwenye ako very focused, hutaki kufail tena. Unaelewa?
Mm. Okay.
Na that's why napenda kufight my own war.
Yeah.
It's good to learn to fight, how to learn, and it's good to learn how to fight your own war, unaelewa?
Yeah.
So mimi ngoma yangu ya kwanza nilipika chapati, bro. Hmm? Kuna mama mwingine nilienda kutafuta kazi that time, bado maisha imekuwa ngumu bado, unaelewa? Nilipika chapati nikisevia pesa, nikisevia pesa ya kufanya video. Nilikuwa napika chapati bundle mzima. Ulikuwa unatoka hapo unapika chapati unasikia jiko, eh? Tumbo inafura, man. Yaani tumbo imechemuka na heat, eh? Hadi inafura.
Nakupata.
Alafu mwenye amekuajiri naye anakupiga kelele, man. Hey, kasa bwana ngoja, pumbafu. Na unajua ni lunch, bro, hujakula hata kuanzia asubuhi.
Eh.
Unatuzia.
So hiyo na hustle.
Hiyo na hustle, bro.
Umeshaandika lines. Hiyo wakati umeandika lines.
Ah, that time mimi wacha nikwambie nakujanga automatically. Mimi wacha nikwambie sijaandika ngoma. Mimi ngoma nafika kwa booth bora tu niko na melody.
Direct.
Direct. Mimi si mtu wa kuandika script kwa ngoma, ati naandika kwa karatasi.
Hey. Eh.
Mimi ngoma naenda kwa booth, hmm? Bora tu niko na melody na beat. Melody itaniundia beat. Beat ikuje teke teke, ngoma natunga tu hadi iishe.
Mimi nataka tu line moja. Nipigie line moja.
Ya ngoma yangu ya wacha nipige ngoma yangu repent, ya repent, si ndio?
Eh, ya repent.
Yeah, so hii repent just ni kuchapia verse ama nikuchapia chorus gani poa?
Mimi sitaki hata sijui we tupige verse ndio gani? Unaweza tupigie verse eh.
Nikupigie verse ama nikupigie chorus?
Nieleweshe. Mimi sijaimba bwana.
Chorus ni penye saa climax imeshikanga kidogo, eh?
Eh.
Lakini saa verse hapo penye unapeana maneno.
Ah ah, verse. Nataka unipigie verse sasa.
Nikupige verse.
Yeah. Yeah, man.
Yo man, yes, Golden Dave, yes, this is the verse now of the song. Inaitwa Repent.
Eh.
Dhambi imepaka kote duniani.